Ya, vita inaendelea. Yes, tumerejea kileleni lakini bado ambaye anakaa kileleni hapo ana mchezo mmoja hajacheza, anacheza kesho kwa maana JKT Queens. Kwa hiyo mpaka acheze tuone matokeo yake, ndiko ambapo tutakuwa na uhakika kama kilele ni haki yetu ama la. Lakini jukumu letu kama Simba Queens ni kuendelea kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu ili kupigania taji letu. Tulifanya makosa katika baadhi ya mechi hapo, tukampa nafasi JKT akachukua usukani, lakini bado tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ili tuweze kukaa kileleni hadi mwisho wa msimu na hatimaye tuchukue ubingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Hilo ndio lengo kuu. Mchezo wa leo dhidi ya Mkwawa ulikuwa ni mchezo mzuri na tumepata ushindi wa magoli 4. Safi, tumeridhika. Tunakwenda kujiandaa na mchezo ujao.
Leo kuna miongoni mwa magoli ambayo yamefungwa, goli zuri sana, goli la pili la Shikwangu.
Gentrix.
Kama kumbukumbu zimekaa sawa hapo. Tuambia ile goli wengi wamelifananisha na goli ambalo alifunga Dennis Costa kwenye mchezo wa dabi. Wewe umeliona hii?
Ya, nimeliona ni goli zuri, ni magoli ya Simba, ni magoli ambayo yanapatikana Simba tu, kwa sababu Simba tuna syllabus. Kinachopatikana kwenye Simba senior team kinapatikana vile vile kwenye Simba Queens na kwenye Simba Youth. Kwa hiyo hiyo yote ni syllabus ambayo iko ndani ya Simba. Na Gentrix ni moja kati ya washambuliaji hatari sana kuwahi kutumikia ligi ya Tanzania kwa upande wa wanawake. Msimu wake wa kwanza, lakini amekuwa na tremendous performance. Wakati Opa anahitaji kuondoka kwenda Uturuki, kila mmoja alikuwa na mashaka kwamba inakuwaje sasa top scorer wa klabu anaondoka, lakini baada ya kukumbuka kwamba tuna Gentrix, kila mmoja pumzi kamtulia, na kweli Gentrix anaifanya kazi yake ipasavyo, anafunga kila aina ya magoli, yani ni mshambuliaji ambaye amekamilika, na kadri ambavyo tunaendelea nazidi kuzoea huko mbele, Gentrix atakuwa hatari zaidi.
Kesho tunafungua kampeni ya kumwendea Wydad. Pengine jambo la mwisho mwisho jioni hii kwa wapenzi na mashabiki wa mnyama.
Ya, la mwisho mwisho ni kuambia tu kesho safari ni saa 3 asubuhi. Yaani saa 3 sio ndo unafika kituoni. Saa 3 ndio chombo inanyanyuka. Na nasisitiza kwamba hatosubiriwa mtu yoyote ambaye ana uhitaji wa kwenda, usafiri upo wa kutosha, magari yako mengi kweli kweli, na yeyote mwenye usafiri wake ambaye anahitaji kuungana nasi basi tukutane Ubungo kwenye sheli ya Engen, kwenye kituo cha mafuta cha Engen, pale safari yetu itaanzia. Tunaelekea zetu Chalinze kwenda kuungana na wekundu wa Chalinze kwenye kuzindua hamasa. Na sifa kubwa ya wekundu wa Chalinze ni yale makofia makubwa yale ya kupepea namna hii. Kwa hiyo kama kuna mtu analia ile kofia avae, sababu nakwenda nyumbani kwa hayo makofia sasa Chalinze.
Yote hii ni kuwakaribisha Wydad Casablanca kwenye mchezo wa hatua ya robo finali ambao utapigwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Maandalizi ya nje ya uwanja kama hivi ambavyo tayari yanaanza kesho, vipi ndani ya uwanja mnatoka kwenye dabi, wameshaanza maandalizi kuelekea mchezo wa Wydad?
Maandalizi yameshaanza, tumezungumza leo asubuhi, tumeanza leo maandalizi, timu imeingia kambini hii leo. Hii jioni ya leo timu imefanya mazoezi katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena tayari kwa ajili ya kuanza mikakati ya kiufundi kuelekea Jumamosi tarehe 22.
Shukrani.
Flash.
Hapa hapa goli 2 na leo amemfunga tena Nabi goli 2. Kiufundi unadhani kocha Robertinho amemshinda wapi Nabi?
Kocha Robertinho kwanza ni yule sio profesa, yule ni kocha. Maprofesa wako huko wanatembea na mavyeti huko, sawa sawa. Yule ni kocha wa mpira, sawa sawa. Tukisema kimbinu amemzidi wapi? Amemzidi kila sehemu. Sawa sawa. Wao wanamsema, wao wanasema akitoka fulani anaingia fulani. Sisi anatoka Erasto Edward Nyoni, alafu anaingia Nasoro Kapama. Sawa sawa. Umeelewa vizuri hapo? Wao wametoka sijui Azizi Dadi akaingia Aziz Ki. Hivi alikuwepo, alipiga hata shuti moja?
Sijui.
Hujamuona wewe? Hujamuona eh? Pale katikati kulikuwa na kiungo punda Mzamiru Yassin, Nasoro Kapama alikuwepo pale. Yes, kwa hiyo swala la kuzidiwa alizidiwa kimbinu, hata kufanya sabu zile ndio vitu ambavyo alizidiwa kwa namna moja ama nyingine. Umeelewa? Lakini pia lazima ujue kwamba Mkubwa ni mkubwa tu. Yaani mkubwa ni mkubwa tu. Sisi tulikuwa tumekuja kuwafundisha kwamba wewe ni wa kombe la Luza, mimi ni wa kombe la klabu bingwa. Leo tumefanya mazoezi. Sio kama tumecheza sana. Haya ni mazoezi tu kuenda kumkabili Wydad Casablanca. Hatuwezi tukatumia nguvu nyingi kwa sababu eti ya kucheza na watu ambao wanashiriki kombe la Luza. Sisi tumecheza leo kwa ajili ya mazoezi, tunajipanga kwa ajili ya kumnyoa Wydad Casablanca. Hao ndio watu wa kushindana nao sisi. Hao ni watoto wadogo. Sisi tumekuja kuwakumbusha kwamba wewe ni Luza, alafu mimi ni wa klabu bingwa. Basi sio kama tumekaa tumefurahi, tumewafunga sijui nini na nini.
Leo tumeona golikipa namba 3 ndio ameweza kuchezea nyavu za Simba Sports Club. Lakini watani wameshindwa Ali Salim.
Salim Ali Salim. Sasa mtaje vizuri Ali.
Ali Salim.
Na mechi ijayo kipa anakuwa mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu.
Mangungu anacheza na Wydad.
Murtaza Mangungu anakuwa goalkeeper pale. Sisi Simba anakamata yoyote, anadaka yoyote.
Hii mechi ya Wydad.
Kwa heshima ya mwenyekiti tunamuomba Murtaza Mangungu, mechi ijayo baba njoo udaki. Bado tumejua hata tukawachezeshea goalkeeper namba 4 hawafungi. Leo tumewachezeshea tu Al Salim. Hawana shoot on target. Sijui umenielewa? Hata offside hawana. Sijui umenielewa? Kwa hiyo leo tumewaonyesha tu kwamba sisi naweza hata nikakaa mimi goalkeeper au unataka wewe tukupe. Hata wewe ukija unakaa tu.
Huu mchezo ujao kimataifa K.
Nasemaje? Mechi ijayo Wydad na Simba, Murtaza Mangungu kwenye lango pale. Kuna
Na msaidizi atakuwa KAY Mziwanda.
vyovyote sisi tunajiweza. Yaani sisi goalkeeper hata try again aende akadake pale. Hakuna mtu anapiga shot on target.
Mziwanda, kiwango cha leo Simba ambacho amekionesha itoshe kusema kama inatosha kwenda kupambana na Wydad?
Ali Salim, umemwona? Sisi kaka, simekwambia tumefanya mazoezi. Kama wachezaji wanavyofanya warm up. Leo tulikuwa tunafanya warm up. Tunachangamsha miili kidogo. Au Wydad mimi nawataka mpaka hata asubuhi. Alafu waulizeni, bwana wao kina nani bwana? Alafu waulizeni wamelizika? Waulizeni wa manyoka nyoka wamelizika? Yaani wamelizika na kipigo cha leo? Kama hawajalizika asubuhi watu wakitoka kuswali swala la alfajiri, basi walete timu turudiane. Sio umeelewa? Asubuhi kama wanaona hawajalizika au tumewaonea?
Kei, nimekubali Kei.
Tumewaonea, subiri mmeonewa. Ndugu zetu tumewaonea. Basi kama vipi leteni timu hata saa 2 asubuhi. Sisi tupo. Kama vipi wao watacheza, wataingiza first 11 yao afu sisi mechi tunacheza mashabiki. Mimi namba 9 mwenyewe pale. Nitawanyosha.
K, zile pointi ambazo mliziahidi mlisema mnakuja kuzichukua wenyewe, hatimaye mmekamilisha kuzichukua wenyewe. Hii pengine labda inakuwa matumaini ya kuchukua ubingwa wenu kwa mara nyingine tena.
Sisi bado tunaendelea kupambana na tunajua kwamba swala la mchezo wa mpira ni swala ambalo ni la muda, ni swala la muda. Sawa sawa. Kwa hiyo swala la ubingwa sisi tunaendelea kulipambania, hatukati tamaa. Kama wao wamekata tamaa, sisi hatukati tamaa. Wao ni bora wakate viuno, ila sisi kukata tamaa ni no.
Mnaenda kukutana tena katika FA kama watafuzu.
Tunawataka ili tuwaambie kwamba kuwapiga pale hatujabahatisha. Yaani sisi tunampiga Azam na wao wasitukimbie, waambieni kabisa.
Wape salamu.
Wasitukimbie.
Wape salamu.
Tunampiga Azam kule Lindi, tunawafuata wao. Wao wanacheza nani? Singida Big Stars. Sasa wahakikisha wanamfunga Singida na waombea dua. Yanga na Singida washinde. Sisi tunampiga Azam kule, alafu sisi tunaingia finali. Sisi na wao Mkwakwani pale. Hatujamalizana.
Hali ilivyo kipindi chote hii mechi tatu ama miaka miwili kwa kama inavyosemekana ya kutomfunga mtani. Ilikuwaje mtani na sasa inaenda kuwaje mara baada ya kumfunga leo tena goli 2-0?
Wale watoto wadogo sisi tulikuwa tunataka tuwaonyeshe tule level vitu. Tumeweka kwenye level. Sasa sio kwamba eti sijui tumejisikiaje. Kipindi hicho alikuwa hana chochote. Sasa mimi nachukua ubingwa mara 4 mfululizo. Yeye maskini ya Mungu hana chochote, akijikuna anatoka unga pango pakavu. Furaha yake kumfunga Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku tukawa tunaonyesha basi sawa, kama vipi mtufungeni, mwisho wa siku tumerudi kwenye utawala wetu. Tuwaambie tu walichokifanya wao, wamelipia kodi ya miaka 2 na kodi yao imeisha. Baba una nyumba anarejea kwenye mjengo wake.
Matumaini ya watu wengi kwamba leo Rivers walikuwa kwenye kitu wanaangalia mchezo Wydad walikuwa Matumaini ya watu wengi wakasema leo Rivers leo nao wanashuhudia, wanaenda kukutana nao wapoje.
River United. We. Sasa wale washafungwa na River nje ndani. Walikuwa wanamwangalia mwali wao, ana hali ile ile. Yupo vile vile abadiliki, Kazuena. Kazuena wabadiliki.
Zuena wa Diamond.
Hawabadiliki. Hamjamaliza?
Asante Kate.